Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatimaye lile jambo kubwa ambalo mashabiki pamoja na wadau wa mpira nchini Tanzania walikuwa wakilisubiri kwa hamu ni kuhusiana na kumaliziwa kwa uwanja wa Simba Sport Club ambao tunafahamu unafahamika kwa jina la Mo Arena ambao uko pale Bunju. Sasa uwanja huu umeshaweza kufanyiwa masuala ya ujenzi kwa takriban asilimia 35 na kilichobakia ni asilimia 65 ili uwanja huu uweze kumalizika. Sasa taarifa mpya ni kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kumalizana au kuingia mkataba na mkandarasi ambaye aliweza kujenga uwanja wa Wydad Casablanca, ambapo tunafahamu mkandarasi huyu amekuwa ni mashuhuri sana, amekuwa na sifa kubwa kutokana na kwamba amekuwa akijenga viwanja vyenye uimara, lakini pia ambao vinafata kanuni na taratibu za FIFA. Sasa Simba Sport Club leo hii imeweza kuthibitisha kwamba mkandarasi huyo imeshaweza kumalizana naye na huenda akaweza kuanza kazi hii mwezi unaokuja, na wameweza kutoa miaka 2 kwa uwanja huo kuweza kumalizika. Na Simba Sport Club imeahidi na kusema kwamba utakuwa ni uwanja wa kimataifa ambao utakuwa katika historia ya viwanja vikubwa na viwanja bora zaidi, kutokana na kwamba wameweza kuwekeza pesa nyingi kuweza kukamilisha uwanja huu. Na pia wa kuishia hapo, wameweza kuwaomba wadau mbalimbali ambao wataguswa kwa chochote kile kuweza kuendelea kuchangia ili uwanja huu uweze kukamilika kwa haraka zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho wameamua kukifanya Simba Sport Club kuingia mkataba na mkandarasi ambaye aliwahi kujenga uwanja wa Wydad Casablanca, na leo hii tunamuona anakuja nchini Tanzania kwa ajili ya kumalizia uwanja katika asilimia 65 ambazo zilikuwa zimebakia? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.